Kama sio mgeni kwenye channel yangu, basi utakuwa unajua kabisa kwamba nimepata ka baby ndo ako hapo, kwa kuwa nimekuwa nikishare video za mazoezi ambayo nimekuwa nikifanya wakati nipo mjamzito, na leo naenda kuonyesha ambavyo natakiwa kufunga tumbo mara tu baada ya kujifungua. Yaani hii inabidi ifanyike tu, yani mapema unapomaliza kujifungua pale inabidi uanze kufunga tumbo, kwa sababu huu muda huwezi ukafanya mazoezi, hauwezi ukafata diet kwa sababu unanyonyesha, unatakia maziwa yatoke. Kwa hiyo huu muda ndo unatakiwa ufunge tumbo, kwa sababu usipofunga tumbo mapema hivi, tumbo likakuzidi, kuja kulicontrol, kulirudisha kwenye mstari inakuwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo ukifunga kwa sasa hivi ukalidhibiti lisiwe kubwa, basi itakuwa rahisi sana unapokuja kuongezea mazoezi pamoja na vyakula. Kwa hiyo leo naenda kuonyesha ambavyo unaweza ukajifunga wewe mwenyewe. Najua kwamba unaweza ukasaidiwa na mtu, itakuwa vizuri sana kwa sababu itakuwa rahisi, lakini kama hauna mtu wa kufunga, fanya hivi. Kwa hiyo unatakiwa uwe na kanga au kitenge, lakini ziwe kanga mbili ambazo zimeshatumika. Yaani zile ambazo zimeshachoka choka zinakuwa laini, au vitenge ambavyo vishachoka choka ni vilaini. Usije ukaleta kanga mpya au kitenge kipya ukafikiri utafunga vizuri, hapana. Kwa hiyo mimi hapa natumia hichi kiblanketi. Yeah, si nikiita kiblanketi. Yeah, ni kiblanketi. Ni kirefu, kinavutika vizuri, kwa hiyo hata nikienda kukaza tumbo kusogea mbali kwa ajili ya kulikaza, basi inakuwa poa. Kwa hiyo tumia kanga ambayo ishachoka, ambayo ishaifuafua mara nyingi, au kitenge ambacho ushakifuafua kwa mara nyingi. Alafu kama ni kitenge au kama ni kanga, yani zifungishane mbili, ziwe kusudi ziwe ndefu ziweze kufunga tumbo zima, kwa sababu tunataka tumbo zima kwa ajili ya kulirudisha ndani. Kwa hiyo kama una mtu unaweza akakusaidia kufunga, lakini kama hauna mtu basi tumia kitu ambacho ni kizito, hakiwezi kumove, hakiwezi kusogea hata ukivuta. Mimi hapa natumia nguzo ya, hii ni nguzo ya kitanda. Kwa hiyo upande mmoja wa hichi kiblanketi changu nimefunga kwenye nini? Kwenye hii nguzo ya kitanda ambayo haiwezi kamove yani. Kwa hiyo itanisaidia kunipa support ya kuweza kukaza napofunga tumbo. Ngoja uone vizuri hapa. Kwa hiyo na wakati unafunga inabidi uanzie kwenye tumbo la chini. Tumbo la chini ndio huwa lina matatizo yani. Tumbo la chini jamani. Tumbo la chini lina matatizo. Kwa hiyo inabidi uanzie tumbo la chini, hapa chini ya kitovu namaanisha. Kwa hiyo wakati unavuta, unafunga, hakikisha kwamba tumbo unalikaza. Yaani unalikaza ipasavyo. Kwa hiyo unajizungusha kwenye kitenga, kwenye kanga lako vizuri hapo. Unahakikisha kwamba tumbo lako umelibana kwa ndani. Yaani sio kama umelibana, ila umefanyaje, umelikaza na hicho kitenga au kanga unaoitumia. Unajizungusha, alafu unakuja kuyakutanisha, kuzikutanisha hizi pande mbili, pande ya kulia na pande ya kushoto, then unakuja kufunga, kuunganisha na kufunga. Kwa hiyo ukifunga tumbo, mimi nilianza siku ya 4. Mimi nilianza siku ya 4 baada ya kujifungua, lakini unatakiwa uanze mapema mno, yani uanze mapema unapojifungua. Wakati unasubiri uanze zile diet, uanze mazoezi, hii ni njia pekee ambayo itakusaidia kupunguza tumbo. Kwa hiyo funga, funga, funga tumbo jamani. Likikuzidi nasisitiza, likikuzidi ni baraa, yani utatumia nguvu nyingi sana kwa ajili ya kuliondoa au kulipunguza. Kwa hiyo unajizungusha kwenye hilo kanga au kitenge hivyo, alafu unakuja tu unalikutanisha, unakutanisha kipande kilichotoka upande wa kulia na kilichotoka upande wa kushoto, basi unaviunganisha pamoja na unafunga butu moja hapo. Mimi nilifungia pembeni. Ya, na kazi inakuwa imekwisha. Lakini hii haiwahusu watu ambao wamefanyiwa operation, watu ambao wamejifungua kwa kufanyiwa kwa kisu au operation jamani. Au kabla, unajua kuna watu wanafunga tumbo wakati umefanyiwa operation, lakini kama umejifungua kwa njia hiyo, kabla ya kuanza kufunga tumbo wasiliana na daktari wako au unaenda hospitali upate ushauri kabla ya kuanza hii kitu. Then akikwambia kwamba ya unaweza ukafunga, unaweza ukaja ukafunga, lakini usifanye kabla ya kuwasiliana naye ukapata ushauri wa kidaktari zaidi.
Hii njia ni ya asili, haisumbui kitu wala haiharibu kitu, lakini kulingana kwamba umefanyiwa operation inabidi kwanza uhakikishe kuhusu uliposhonwa. Basi ndo hivyo, tutakutana tena. Kama huja subscribe kwenye channel yangu fanya hivyo, na niseme tu bye kwa sasa hivi, tutakutana video inayofuata.